Niaba ya wananchi wetu na serikali hii.
Wabunge wa mrengo wa upinzani wamemwandikia barua ya wazi Rais William Ruto wakimtaja kiongozi wa taifa aliyeshindwa kuongoza nchi na ambaye daima anatafuta visingizio na kujificha nyuma ya watu ili kuficha maovu yake. Baadhi ya mambo waliogusia kwenye waraka wao ni pamoja na ubaguzi wa kikabila, hofu ya Ebola, utumiaji wa magaidi kushambulia wapinzani wa kisiasa, ushuru mkubwa na gharama ya juu ya maisha kutokana na bei kubwa ya mafuta. Chris Thairu anaripoti zaidi.
Wabunge kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa vinavyounda mrengo wa upinzani walikutana Nairobi kuidhinisha majadiliano yaliyoafikiwa wakati wa mkutano wa jioni ulioitishwa na viongozi wao Jumanne. Katika barua ya wazi kwa Rais William Ruto, wabunge hao walimtuhumu rais kujificha nyuma ya mawaziri wake na maafisa wa chama cha UDA kueneza chuki za kikabila na kuchochea umma kwa vurugu.
We write this letter in defense of the Constitution, constitutional accountability, democratic governance, national unity, and the sovereignty of the people of Kenya.
The questions Kenyans are now asking is simple. If President Uhuru Kenyatta retired in 2022, why is UDA still campaigning against him in 2026?
The Constitution does not recognize government supporters and government opponents as separate classes of citizens.
Viongozi hao wamedai kuwa serikali inapanga kufadhili na kusababisha vurugu za uchaguzi ili kudhoofisha uamuzi wa wananchi na kutawala kwa kutumia kifua katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Power belongs to the people. You are merely its temporary trustee. The Constitution demands government by law, not government by political convenience.
Vilevile wamesisitiza kwamba rais anapaswa kuwajibishwa binafsi iwapo Mkenya yeyote atafariki nchini kutokana na virusi vya Ebola.
When the High Court issues orders halting implementation of the proposal pending determination of the legal challenge before it, the issue ceased being a political debate and became a constitutional obligation. Court orders are not suggestions.
Na walikuwa na orodha ya madai kwa rais.
If your administration has performed, let the lives of Kenyans testify. If the economy has recovered, let households feel it.
Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Watetezi wa haki za binadamu kaunti ya Taita Taveta wameendelea kukemea dhulma za kijinsia ambapo